William Kabogo, ama ukipenda former governor Kiambu County, at the same time pia party leader Tujibebe Party, ndio iko katika studio zetu za Radio Maisha. Tuko mbele pamoja. Mheshimiwa, happy new year.
Thank you, happy new year too.
Uko salama?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah, mambo si mbaya sana.
Nakuona uko busy kweli leo, up and down.
Najaribu, najaribu, lakini sasa shida ni siasa hii ya Kenya bwana.
Ehe. Ndio.
Sasa angalia watu wameanza kufurugana, sijui Lamu wanauana, sijui wapi.
Okay.
Na shida ni sisi viongozi, because sisi viongozi we are very selfish.
Okay.
Hatufikirii vizazi vya kesho, tunafikiria uchaguzi.
Okay.
Kwa sasa mambo ya uchaguzi ndio iko juu ajabu.
Leaders are selfish.
Si umeona vile Eldoret wamezungumza juzi, huyu Linturi, unasema watu watoke waende wapi?
Ehe.
The Kenyan constitution is very clear. Unaweza kukaa mahala popote Kenya, ufanye kazi na uishi upendapo wewe. That kulingana na katiba ya Kenya.
Kulingana na katiba Kenya.
Sasa nashangaa nimeona watu wanasema Lamu hapana, watu walikuja sijui kutoka wapi, wanataka kuchukua viti. Viti havichukuliwi, watu huchaguliwa bwana, au sio? Watu chaguliwa. Kama mtaa wa Lamu umejaa watu, chagueni wale watu mnataka. If democracy is going to thrive, lazima democracy ni wale wengi wapate njia yao, wale wachache wapate kusikizwa. That's democracy.
Mambo ambayo tutazungumzia hapo baadaye mheshimiwa.
Huh?
Lakini mambo ambayo tutazungumzia hapo baadaye.
Naam.
Lakini kwa hivi sasa nataka tuingie Kiambu County kidogo.
Naam.
Mheshimiwa, is Kiambu County a special county? Maanake Kiambu County kwa takriban miaka 10 magavana watatu. Wewe, Waititu, James Nyoro. Is it a special county?
Mimi nilifanya term yangu, so huwezi kuuliza term yangu kama ilikuwa namna gani, lakini hii ya hawa iko na shida.
Ehe. Okay. Maanake
You can't have two governors. Ni makosa because aliyechaguliwa ni yule, lakini aliyechaguliwa hakufanya kazi ile ilifanya achaguliwe.
ndio. Ndio.
Alienda kufanya vitu vingine mpaka akabanduliwa.
Maanake nazungumzia hivyo mheshimiwa, kwa sababu hata kubanduliwa kwako pia ni kitu ambacho kikufurahia. Kubanduliwa kwako pia kuna kan kwamba it's a bit scripted. Ni kana kwamba pia Kiambu huko
Unajua ya kwangu walikuwa na haja na kuondoa vigogo wa kisiasa katika mlimani so that they can get it easy this time.
kina nani hao?
Ndio wale wale tu, wale wale.
Kina nani? So ni kumaanisha kwamba ukiwa gavana Kiambu, kando na wewe kuwa gavana, kuna pia other forces ambazo pia ndio.
Hata sio governor peke yake, ni kuwa wewe ni kiongozi katika mlima and you are strong, people will fear, lazima waogope.
Okay.
Lakini nafasi hii kuliko kunimaliza ndio umenijenga ajabu. Sasa niko katika national politics, national level, mountain inaguruma bwana. Na kuna watu wanasema ati sijui mlima uko na shida. Mlima hauna shida.
Natamani kujua ni kina nani ambao wamekuvuruga hivi mheshimiwa.
Mlima ile kitu iko ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anaondoka, anastaafu. Na watu wanauliza sasa Uhuru akienda tutabaki namna gani? Kwani Uhuru kabla hajakuja tulikuwa namna gani? Tutabaki vile vile tu. Viongozi ni wengi, na mimi unihesabu mmoja wa wale viongozi ambao wanaheshimika, ambao wanajua kazi tunastahimili kufanya, ambaye watu wangependa kuona sisi tukiwa katika uongozi.
Okay. Kwa hivi sasa Kiambu vile inavyoongozwa, vile mambo yanavyoendelea, do you like it?
I don't like it at all.
Nini upendi kuhusiana na Kiambu kwa hivi sasa?
Yale maneno, ile misingi tuliweka sisi, tuseme kwa mfano healthcare. We were very advanced katika Kenya mzima na imerudi nyuma ajabu.
Ndio.
Zile mahospitali nilikuwa najenga 4 level 4 hospitals, they should have been ready by now. Barabara ambayo tulikuwa tumeweka pesa kando ndio tuweze kutengeza. Biashara fund ambayo mimi nilianza ya kupatia vijana ajira. Kwa mfano tulitoa pikipiki nafikiri 4,000. Kazi kusupport startup business ya wamama. Hiyo kitu ilikwama. Kwa sasa ingekuwa 1 point something billion pesa inazunguka kwa watu ambaye hana shamba, hana title, hana gari, hana logbook. Unanielewa? Hao watu walikuwa na access soft loans at 5% interest only. Hiyo kitu singekuwa inaendelea sahi. Ukiangalia maneno ya garbage, unajua nikifuruga nilifuruga ati nimenunua ma Land Rovers.
Okay.
We had bought I think 27 Land Rovers for service.
ya kuserve wa Kenya. Nikasikia wakisema wakiniondoa watazifanya ambulances. How many did they change? Hamna.
Hao ni kina nani lakini unazungumzia nikasikia wakaniondoa.
Nazungumza wale walichukua kiti after mimi.
Okay.
Walichukua kiti ili wafanye kazi ambayo mimi nilikuwa nafanya.
Na
Lakini kuliko kuchukua kazi wafanye ile kazi walikuwa wanataka kufanya, walichukua kazi ya kuiba.
wale walichukua kitu ni kana kwamba pia walikuwa wametumwa, walitumwa na kina nani mheshimiwa?
Huwezi kujua ati you can't say for certain mtu alituma. Lakini kuniondoa mimi, you understand that polling ilikuwa inafanywa hata na serikali NIS na wengine.
Okay.
Unapata Kabogo kwa 70%.
Ndio.
How then do you expect me to be moved? Lakini uliona vile nominations zilifanywa.
Are these people business people or
Zikafanywa nominations za kwanza.
are these people?
Unaona nominations zikafanywa za kwanza pale Jubilee.
Ndio.
Na ndipo mimi unaona nimeanza chama because nimefurugwa miaka mingi.
Tujibebe party.
Nimefurugwa miaka mingi. Kufanya nominations Friday,
Okay.
wakapata huyu jamaa amepita. Wakajua sasa hii lazima tuirudie. Wakafanya mpango ya kurudiwa. Mheshimiwa William Ruto akaingia pale Jubilee headquarters, akawa sasa ndiye anasimamia. Nilikaa pale a whole day nikitafuta njia ya kumuona anihakikishie kuwa tutafanya free and fair nominations.
So endo.
Kumuona ilikuwa ni shida. Wakanihakikishia tutafanya nominations with watermark security ballots. Ndugu, nikifika jioni nasikia tunatumia foolscaps na kura zimemakiwa, sijui photocopy zimewekwa masanduku. Tukakamata jamaa wanajaa kwa polling station hapo Kiambu, wamejaza masanduku. We called police, we called everyone, hakuna mtu alikuja. Ilikuwa ni mpango ya kunibandua, but I'm happy. I'm happy.
Okay.
Ndio naona mimi sizungumzi Kiambu, niliwaachia.
So
Lakini kuliko kufanya kazi, walikuja kufanya vitu zingine.
uliyemtaja ndio alikuvuruga.
Mmoja wao, mmoja wao, mmoja wao, mmoja wao.
Mmoja wao ambao alikuvuruga. Are you still okay?
Lakini hawezi fanya peke yake, lazima ile ilikuwa ni njama
Ya kukuvuruga Kiambu.
ya kunifuruga.
Tuko katika uchaguzi mheshimiwa. August takuwa tunakwenda katika debe. Are you still going back to Kiambu kama governor?
Bado tukiamua saa hii tutaanza kufurahisha watu na wengine wataanza kulia.
Okay.
Wacha tuweke hiyo kadi, secret card.
Ungetamani labda?
Itawezekana, inawezekana.
Inawezekana. Inawezekana kurejea katika.
Inawezekana. Naweza kuwa rais, naweza kuwa naibu wa rais, naweza kuwa gavana wa jiji hili la Nairobi, nirudi Kiambu. It's possible. Hata Kisumu mimi naweza simama ndugu, because I am a leader, I am a servant.
So mheshimiwa,
Mimi sitafuti mahali niende nikaibe.
okay, kuna wale
And this is the difference between very many of us.
ndio.
Watu wengi hapa Kenya ni watu ya siasa. They are politicians. Very few leaders. Wewe unajua tulifanya uchaguzi 26 of October 2017 na 27, 28th of the same month, 3 days later, kuna watu walianza kufanya siasa mpaka leo. Na wakipata kiti, wakiingia, wataanza kufanya siasa ya hiyo nyingine 27. So they live because of elections. And leaders should live because of service to generations. Sijui kama tunaelewana.
Tunaelewana vizuri tena zaidi. Kitu chingine mheshimiwa, kuna watu wanadhana kwamba unatuma zile mixed signals.
Naam.
Kuna watu wamezungumza kuhusiana na Kabogo, maybe huenda akakuwa running mate. Kuna watu wanakuona upande huu mwingine wa Oka, ushaona?
Unajua nikisikia nafurahia kwa sababu watu wameniona I have the capacity.
Ushaona kuna wale pia wanaona ni kwamba maybe Kabogo atakuwa akiwania pia ugavana upande wa Kiambu. Maybe leo wamechanganyikiwa, unaweza kuambia.
Nilikuwa nimetangaza kuwa nitasimama kiti ya urais. Lakini baada ya kuangalia watu wengi wanakuambia Kabogo sasa umekuja too late. Kwa sasa farasi ni mbili, utapoteza nafasi, utapoteza pesa, nafikiri ungoje 27. Nikaona kweli, ai, nitatupa pesa bana. Nasema wacha niwache. I'm a servant. I have no regrets kuacha. I know my time will come. But let me tell you, I would make a better president than most of these guys. I've been tried. Mimi nimejaribiwa. Ni siku gani tutajaza kadi ya hawa jamaa? So that Kenyans will vote people according to their capacity. Unanielewa?
So kwa hivyo
Kalonzo Musyoka, 30 years minister. Kweli si kweli?
Ukweli?
5 years vice president. Musalia Mudavadi, minister from the age of 29. Minister, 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 deputy prime minister, vice president. William Ruto, minister from 97, minister, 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 deputy president. Kadi zao zitajazwa lini? Mtihani ukiingia form 1, ukifika form 4 unafanya mtihani. Kweli si kweli?
Ukweli?
Sasa hawa ni kitu gani mtu alifanya akiwa ministry ama vice president ama deputy president ambaye ina mfano mzuri, anaweza kujigamba na aseme nikipata kiti ya rais nitafanya nilivyofanya? When will we fill their cards? Kama sasa wamejaa mtaani wakituambia story.
Lini tutajaza?
Story ni gani? 6,000 utapata mwezi wa 8. Ati kila nyumba. Mwingine anatuambia mama mboga, serikali ni yako, wewe ngoja, 50 billion itakuja kwa vijana, 70 billion kwa wamama, 100 billion. Sasa nasema ndugu, hao watu vinara wa vigogo wa siasa wako na wabunge sahihi. Kweli si kweli?
Ambapo wako na bunge nao vigogo pia wa kisiasa ambao unawazungumzia, hao vigogo wa kisiasa ambao mheshimiwa pia unawazungumzia na kuona ukizunguka nao.
Leo wako bunge. Leo wako bunge. Mimi sina mbunge hata mmoja. Nataka kukuarifu leo wako katika bunge.
Okay.
Kwa nini wasipitishe miswada saa huu ya kuleta pesa mashinani, wawache kutuambia mwezi wa 8?
Okay.
You know it's a lie. These people have lied to us before. Ni siku gani tutajaza kadi ya Jubilee? Zile vitu walituambia watafanya, wamefanya. You understand?
Lakini
Hapa KICC, no, by the time this stadium ya hii na hii itakuwa imefanyika, barabara hii itakuwa imefanyika, hii itakuwa those things have not been done and they are still dancing, na bado wanacheza dance na sisi.
mheshimiwa ukisema hivyo,
Mafala ni nani? Si ni sisi wenyewe.
mheshimiwa, lakini mheshimiwa William Kabogo ukisema hivyo kidogo unanichanganya. Maana hawa viongozi ambao umezungumzia umewataja wote ambao kusema kwamba 6,000 kila mwezi, bila shaka unazungumzia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ukamtaja Musalia Mudavadi, nimekuona naye juzi kanisani pale vile.
Yes. Yes.
Ushaona ni viongozi pia wewe pia uko na wao pia mheshimiwa.
Yes. Wacha nikukumbushe.
Ehe.
Juzi nimepatana na Mheshimiwa Raila Odinga, Ruiru amekuja kutembea.
Ndio.
Akanipa nafasi kusema. The first thing nilimwambia, hizi vitu ambazo tunaambiwa zitafanywa Mheshimiwa Raila, you have a very big team, na nikawataja wote wabunge walikuwa pale. Kwa nini tusiende bunge? Hizi vitu zimeanguka katika BBI ambazo zinatufaa sisi, mwende mpitishe sahihi. Then you come and tell us these stories. Na ukifanya hivyo utapata kura bwana.
Okay, mheshimiwa niambie kitu.
You understand what I'm saying? The same thing I said in church tukiwa na Mheshimiwa Mudavadi.
Understanding.
Naambia, ambieni wabunge wenu waende bunge wakapunguze mzigo, Mkenya anaumia. You understand?
Mheshimiwa, nakuelewa.
But I have no MP. My MP sasa ni sahihi kwa radio. Naambia Wakenya, chagueni vizuri.
Okay.
Do not wait to elect bad leadership, then you complain for 5 years.
It is true. Mheshimiwa, ndio maana kwa hivi sasa ningelipenda kukuuliza kwamba umezungumza kuhusiana kwamba kuna kitu kimefanyika hapa nchini Kenya, which is true.
Now,
Hata Mkenya ukimuuliza atakwambia kwamba ahadi ni mingi zimefanyika lakini hazijatendeka. Labda kukuuliza kwa hivi sasa, August tunakwenda katika uchaguzi. Do you have a preferred presidential candidate? Do you have one?
the only preferred candidate I would have ni yule ambaye tunaweza kusikizana, nione sera zake zinapeleka Kenya mbele. Lakini hizi siasa zinapigwa sahihi, my friend, I may not even vote. Kama hakuna a third option na hakuna relationship tumecreate na wale ambao wamesimama sahihi to make sure that Kenya will go ahead, I do not want to waste my vote.
Are you supporting Raila Odinga?
And you know what I'm saying?
Ndio.
You know what I'm telling them? Mi nawaambia bana, kama farasi ni mbili, mmoja wao hawa wawili atakuwa rais.
Ndio.
You know they cannot both be presidents. Haiwezekani. In an election there must be a winner.
Katika
Ni kama final soccer, ile ya penalties. Hata hii ni namna hiyo.
So kwa hivyo sasa Yusuf unasema kwamba farasi ni wawili.
Mmoja atakuwa kiongozi rais wa Jamhuri ya Kenya, mwingine atakuwa kiongozi wa upinzani. Na nauliza, hawa watu wanajuana, wamekuwa pamoja miaka yote hii, watakuja kufanya handshake, wewe utabaki wapi? Ndipo naambia watu, ukimpa kiti ya president usimpatie kiti ya bunge. Bunge Tutapeleka viongozi wa kwenda kuangalia serikali executive inafanya inahudumu namna gani, checks and balances. Ukipatia president UDA ama ODM, umpatie MP ODM, wataenda kupanga, there will be no oversight hapo kwa bunge. A good example, angalia Israel, wamefanya uchaguzi mara ngapi? 4 times in the last 2 years, because there is no one ambaye akona clear majority pale ndani ya bunge. Sasa wanapiga kelele, wakija kwetu wanatuambia tutapunguza maisha, bei ya maisha tutapunguza mwezi wa 8, mafuta ya taa itakuja chini, unga utarudi chini. Why are we waiting until August? Kwani mafuta inawekwa, taxes inawekwa na nani? Na bunge, my friend.
Mheshimiwa, unajua wewe pia,
Lakini unajua Wakenya wamezoea ati mbunge niende alete pesa, atawanye pesa, apeane handouts. That's not the job of an MP. Aende bunge akapunguze mzigo. They are the ones who tax us.
Mheshimiwa, wewe pia uko na chama Tujibebe Party.
Kabisa.
Na Tujibebe Party, kulingana na mawazo yako yote ambayo unazungumzia, maybe Tujibebe Party ndio ilikuwa ndio chama cha kuhakikisha kwamba Wakenya wamepata kile ambacho unakizungumzia.
Naam. My friend, number one, Tujibebe wa Kenya Party is a national party.
Ajenda Tubebe cha Party nini? Ndio.
Na inasema tujibebe.
What's the agenda of the party?
Wewe ujikague unakaa vipi? What is your participation in making Kenya a better country? Wewe mwenyewe.
Okay.
You understand? You don't wait for other people.
Agenda ni gani?
Kama mimi ningeingia serikalini sahii niwe chama chetu ndio chama kinatawala. The first thing tutamaliza ni ufisadi.
Ndio.
Because ukimaliza ufisadi, there'll be enough resources ya kuweza kusema Wakenya walipwe mishahara inayofaa. Moi alituacha na mishahara ya 400 shillings. Saa hii minimum ni 460. Ili hali bei ya maisha imepanda tenfold kutoka siku Moi aliondoka. You understand?
Na understand?
Mimi ningependekeza minimum wage ikuwe 1,000 shillings. Tunaelewana?
Ndio.
Tutapata free education kwa sababu tumepunguza mambo ya ufisadi. Tutapata free Medicare. You understand that saa hii wakati hii janga la COVID limeanza, ukienda Aga Khan 3 million deposit wanataka. How many Kenyans can afford 3 million?
Ndio maana nakuuliza aje mheshimiwa.
Tujibebe wa Kenya Party will make sure that there is free affordable health care.
Ndio maana nakuuliza kwamba mheshimiwa, mpaka ukaamua kuja na party ambayo inaitwa Tujibebe wa Kenya Party, bila shaka ulikuwa na ajenda.
Simekwambia agenda yangu?
Ajenda umeniambia tayari.
Yes.
So hii ajenda yako ya vile ambayo imetuambia kwamba utaifanya namna gani kuhakikisha kwamba sisi kama Wakenya tu benefit. Je, Tujibebe wa Kenya Party itakuwa iko peke yake ama Tujibebe wa Kenya Party itafanya kazi maybe na vyama vingine hapa nchini Kenya?
Tunafanya kazi na vyama vingine, na ndipo umeniona mimi kama kiongozi ambaye tumeanza pamoja Mount Kenya Unity Forum.
Ndio.
Tumeshikana na OKA, viongozi vinara wa OKA unawafahamu, na tunazungumza ni namna gani tunaweza fanya kazi pamoja.
Ndio. Okay.
And we are also calling for others, akina Kingi, akina Joho, akina nani, these people who are forthright leaders, tuweze kuzungumza which is the Kenya we want na tunaweza pitia wapi. Na ndipo nimekuambia waache kusema tu farasi ni mbili, farasi ya tatu huenda ikatokezea.
Okay. So tuseme Tujibebe wa Kenya Party iko na muungano na OKA.
Iko na muungano kwa sasa na OKA.
Iko na muungano na OKA.
Yes.
Ndio maana juzi nimekuona na Musalia Mudavadi siku ya Sunday.
Naam, naam.
Okay, kwa hivi sasa OKA pia hawajui hata flag bearer ni nani. Maybe ndio.
You know, saa ingine watu hufikiria tu, ukifikiria maneno ya union, wewe unafikiria maneno ya president.
Okay. So tufikirie nini kuhusiana na OKA?
Tufikirie team, the team.
Okay.
Mimi kwanza Kabogo, si lazima niwe ni mimi. If the team is the team that has an understanding, tutapeleka Kenya vipi ili tuweze kuboresha maisha ya Wakenya.
Okay.
It doesn't matter who is the leader.
Ndio.
Na ndipo nilisema some time back, hii story walikuwa wanatuambia ya winner take it all. Why don't we have a council of presidents, one from every province, and they sit in the council and decisions are made majority, 5 minimum. Utaona Kenya itabadilika, because we'll stop this winner take all business. Ukishachukua basi. Kwa sasa tulikuwa na Jubilee, sio? Itavuka tena after this election. Will Jubilee be there? It's dead, finished.
Itakaa ndio mwisho wa Jubilee. Ndio.
Just like we did huko nyuma wakati wa Mwenge. So every 10 years tutakuwa tukibadilisha movement.
So ukisema mheshimiwa,
Ni siku gani tutafika mahali kama Marekani ama UK, vyama ni viwili, national parties, and they are based on policies?
kwamba katika muungano wa OKA hamwangalii flag bearer na kadhalika na kadhalika, mtakuwa mnajipanga namna gani?
Of course hiyo ni kadi imefichwa. Let me be honest, eh?
Mtakuwa mnajipanga.
Hiyo ni kadi imefichwa.
Okay, ni kadi imefichwa.
Utapata Mudavadi anataka, Kalonzo anasema it's my time now.
Okay. Ndio.
Si unaona anasema, juzi alisema hawezi rudi pande ya Raila because alimdanganya.
Okay. Ndio.
There is an agreement they had.
Ndio.
Wewe ujaribu hii, ukipita ni sawa, nitachukua next time.
Okay.
Ukianguka ni sawa, nitachukua next time.
Ndio.
Lakini sasa hapati nafasi
Mheshimiwa, umezungumzia kwamba lazima tuchague viongozi wale ambao watapeleka hii nchi mbele, viongozi wale ambao wako na maoni na matakwa wa Kenya, viongozi ambao wata make sure ya kwamba Wakenya wako na pesa.
kabisa kabisa, na ni wachache wale, ni wachache sana.
So katika muungano wenu wa OKA, who do you think is the preferred candidate? Ni nani ambaye anafit hiyo deal?
I would like to be the candidate.
You like to be the candidate?
Lakini wanasema wewe ni Johnny come lately.
Okay. Katika hao wanne,
Any of those guys can lead this country. Let's just be honest. But nimekwambia this is not, hii si kitu ya mtu mmoja. Akienda peke yake atafanya tu vile alifanya akiwa ministry. But if you agree that this is a team and you always work as a team, Kenya will be better when it has a team of leaders.
A team always have a leader bana. Team lazima ikuwe na kiongozi.
Lazima iwe na kiongozi.
Ushaona?
Sasa tukiingia pale tunaulizana, wewe unakuja kwa kikapu unakuja na nini? Where is your base? Because all politics again is local. All politics is local. Mimi nikiingia pale OKA na Tujibebe ninakuja na nini? If my province, the central province, can back me and say let's go, twende kule tukazungumze, I will be coming with a very strong base.
Mheshimiwa, straight away, is Musalia Mudavadi your preferred presidential candidate?
No. No, he's not my preferred candidate, but he's a person who can make a coalition. We can be in one coalition with him. And also, I told you, nimekwambia Tujibebe, OKA na wengine.
Okay, coalition kama ANC, Tujibebe. Okay.
Kama farasi bado ni mbili, there is space ya kuweza kuzungumza na farasi moja ya zile mbili na kuona our input is taken into consideration ili Kenya tuweze kujenga pamoja.
Ndio. Ndio. Okay.
Kenya ni yetu sote. You understand? There is no monopoly of knowledge.
Ndio.
Ati wewe peke yako ndio unaweza jenga Kenya. There were coalitions before, there will be coalitions even the future.
Okay.
Kwani sahii bunge wanazungumzia nini?
So
Wanazungumzia namna ya kujenga coalitions before elections.
ndio.
Kwa hivyo kama sasa tuseme kwa mfano, Mheshimiwa Tinga akisema wacha tushikane na OKA, Tujibebe and like-minded parties na tuweze kusongeza gurudumu la Kenya mbele, tutaketi on a round table and we'll talk, na labda we'll find some white smoke.
Okay. Okay, kitu chingine nakuelewa mheshimiwa.
Unanielewa? So hatujafunga mlango ati hatuwezi zungumza, lakini ukiona mheshimiwa kama Mheshimiwa Ruto amesema anapiga kifua, niko sawa, ako peke yake.
Okay.
So you cannot have a conversation when you plead ignorance on the part of others.
Okay. Kama ungefanya kazi na OKA, je, ungeweza kufanya kazi na Tinga ama Ruto?
Naam. Naweza, of course. I know these people. Si mimi nilisema na Tinga Ruiru na nikawa kwa mkutano yake na nikamwambia, if you want our votes hapa mahali tulipo sahii, nendeni mkatekeleze bunge, your promises that you're promising in August zifanyike sahi, so we can trust you.
Okay.
And if they can start now, wakianza, mi nakwambia nitawaunga mkono.
Okay.
Yes,
Kuna madai pia inasemekana kwamba pia katika OKA pia mnatongozwa jamani. Inasemekana kwamba kuna baadhi yenu ambao mnatongozwa upande wa ODM na kuna baadhi yenu ambao mnatongozwa upande wa UDA.
sana. Wacha nikwambie, kwa Kiswahili kutongozwa labda inasikika ni kama maneno mengine, lakini wanatuandama, wanatuandama.
Okay, kuchombezwa. Uwe mna kuandama.
Mimi nimeshawahi keti na viongozi hawa wote kunitembelea mpaka kwangu nyumbani because they see some potential, but I have made my stand very clear.
Wacha tuseme kuandama. Okay.
Mkitaka tuungane pamoja, lazima we put the national debate of Kenya on the table.
Okay.
Tutafanya nini na madeni? You understand? Tutaondoa ufisadi namna gani? Because ukiangalia saa hii hakuna mmoja yule is very clear about their fight against corruption. If we can plan these things together na tuweke pesa kwa mifuko ya Wakenya, not handouts, creating opportunities ya Wakenya waweze kujitafutia. You understand?
Kuna ndio.
Kama kuna mtu yule ambaye anataka tu, and I have told them, mimi nimeambia Mheshimiwa Ruto, what are the terms and conditions of mimi kuweza kufanya kazi na wewe?
Ni gani hizo?
Si hizo nimekutajia.
Okay.
How do we build Kenya as a team? Lakini we unaona mwingine ukimwangalia mkizungumza ni yeye anapiga kifua, ni yeye, ni lazima awe ni yeye. You cannot be a team player. What would I be doing there?
Kwa kusema kwamba mnaandamwa andamwa pia na watu wengine kwamba mwaunge mkono.
One, ni lazima.
Do you think kwamba
Yes. Wewe unataka kuniambia hawa jamaa hawajui ati naweza influence kura kadhaa?
labda uniambie?
Of course I have the capacity. I have the capacity. Nina watu wananisikiza na wanajua huyu hawezi kutupoteza.
Okay, kwa kuandamwa andamwa vile mnavyoandamwa, do you think kwamba OKA bado itashikamana mpaka the end?
Naam. Kuna uwezekano, kuna uwezekano.
Kwa hivyo kuna uwezekano, lakini
Wacha tuachie mazungumzo kwa sababu yanaendelea.
okay.
You might see some white smoke.
Tuingie
Tuseme hivi. In the next 20, 21 days.
katika Mount Kenya Foundation.
Naam.
Wakakutana na baba kwanza, wakaongea leo waliongea, alafu wakaja kukutana pia na nyinyi OKA.
Wacha nikwambie, hii dunia iko na watu aina mingi.
Ushaona, lakini walipokutana na nyinyi OKA,
Swali langu tu kwa Mount Kenya Foundation, idhini yenu ya kuzungumza na huyo na kusema mumempatia funguo ya kuingia Mount Kenya, where did you get it from? Mimi nimezunguka mpaka juzi nimetoka Mount Kenya, Kirinyaga, wapi, Laikipia, every day niko huko nje nikiuliza Wakenya, what do you think we should do? Hawa wazee ni siku gani? Hao huzuka tu every 5 years. Wanakwenda Safari Park, wanarokota pesa, wanaitisha pesa nchi za nje. Sisi ndio tunatengeneza serikali inayokuja, wanaenda wanafanya hizo mikutano, baba chukua. You know, what authority do they have?
So hawana ushawishi wowote katika mlima Kenya, katika siasa za mlima Kenya.
Hawana ushawishi wowote kabisa, hawana, hawana. All these mzee, we respect them, white haired, all of them, but they don't consult.
Hawana ushawishi. Hawana ushawishi, mbona waliwaita mkaenda?
Mimi waliniita, lakini wananiita last day niende nikapige muhuri kitu wamezungumzia mahoteli.
Mbona mlienda kama OKA kuwasikiza? Ndio.
When will you ask Wanjiku? Waliuliza Wanjiku siku gani?
Ndio nakuuliza je.
Sasa wakati walizungumza, because politics is local, ni kweli?
Ndio.
Ni nini wameambiliwa tutafanyiwa katika mkoa? What agreement do they have? You understand? Ni nini wamezungumza? Iko wapi hiyo agreement? You know, when we were tulikuwa nashikana na akina Ngilu na wengine, Jubilee, TNA, URP, tuliweka agreement yetu wazi. You understand?
Ndio.
And we kept consulting Kenyans katika mikutano ya hadhara. Hawa jamani hapo tu Safari Park. It is on their own selfish interest wanafanya, sio interest ya wakaaji wa Mount Kenya. And I have said this before. Watuambie pesa walirokota 2017. Huh? Nasikia to the tune of 2.7 billion walipeleka wapi? You understand? This is a business. Hii watu ni biashara wanafanya na kutumia akili zetu.
Okay.
And Kenyans must say no. Na ndipo nimesema hapa na umeisoma kwa news. Kenyans, be wary of us leaders. Nendeni mkachague viongozi ambayo una hakika huyo kiongozi akienda ndani ya bunge ataenda kutetea masilahi yenu. Na mbunge kazi yake si kuchukua pesa na kuleta marupurupu vijijini. Hii ndio imeharibu Kenya. Corruption starts right there.
Ambao leo ungewasaidia Kenya kuambia jamani, tumekuwa na rais ABCD, lakini this time round mimi kama William Kabogo naona kwamba mtu ambaye atapeleka hii nchi mbele ni mtu fulani.
Let me help you to make it easy. Tumekuwa na Rais Jomo Kenyatta, tumekuwa na Rais Moi, tumekuwa na Kibaki, tumekuwa sasa na huyu Uhuru Kenyatta.
Okay. Ndio.
Saa hii Kabogo anazungumza na wengine tuweze kubadilisha namna sera za serikali huundwa.
Vyama ni vingi sana Mount Kenya kwa hivi sasa, Kabogo.
Ni vingi, but this time nakwambia, if we don't do it right now, we don't have a country.
Ndio. Hivi vyama,
Hebu niambie, ukiangalia kutoka 2007 mpaka saa hii, is Kenya going down or is Kenya going up?
Kenya is going down. Hata utafiti umeonekana juzi ya kwamba umaskini umekithiri na umaskini umepanda na asilimia 15 kuanzia 2013.
Sasa niulize Wakenya saa hii tumeongozwa na akina nani ndio tufike hapo? Nijibu. Si ni hao hao? So why do you expect same monkeys, same forest, different results?
You elect these people, we will continue suffering. Tutaendelea kusuffer. These people 2013 they promised us things, hawajafanya. 2017 hawajafanya. 2022 tunataka kuwapatia nafasi waende wakafanye. Why do you expect different results?
So the way to get different results according to William is Oka.
Is to change, overhaul. Overhaul. Gari imetoa moshi, haitembei, haiwezi panda mlima, badilisha engine.
Ndio maana nakuuliza mheshimiwa, kwa hii nchi kuendelea na kupata kile kitu ambacho unasema.
You know, kuna viongozi wanaweza peleka sisi pamoja wakiwa pamoja. Look at people like Kivutha Kibwana, si yako hapo?
Ndio.
Martha Karua si yako hapo? Mukhisa Kituyi si yako hapo? William Kabogo si yako hapo?
Ndio.
Musalia Mudavadi si yako hapo?
Ndio.
These teams, if they can come together as a team, kama soka ni team, you cannot, tuseme kwa mfano sahihi, ukamleta Ronaldo na Messi wawili against Sofapaka, unafikiri watafunga Sofapaka? Hawawezi. They are the best players, yes, but they don't have a team.
Ndio maana bado nakuleta hapo hapo tu mheshimiwa. Ni nani basi? Wewe unanitajia watu wengi, unanitajia watu wengi, lakini rais atakuwa ni mmoja.
Kwa sasa tuseme ni mimi, tuseme I would like to be the coordinator of that government.
Ushaona, unanitajia watu wengi,
Unanielewa? I would want to be the coordinator of that government.
unanitajia watu wengi mheshimiwa, lakini at the end of the day rais atakuwa ni mmoja come August 2022.
Moja backed
Ndio maana nikakuuliza kwamba mheshimiwa, ndio maana nikakuuliza kwamba who is that?
by a team. Moja backed by a team.
Who is your preferred ambao unataka kuwe backed na hii timu yako?
Ni mmoja wa sisi ndani ya OKA. Na mimi nitumane, unajua nitumane kwa hawa wawili, hizi farasi mbili.
Mheshimiwa. Ehe. Okay.
If you really are interested in moving Kenya in the right direction, seek assistance from other leaders. Create a team, build a team. Na nikwambie tena, unajua mimi si mnabii wala si mchawi, lakini huona hii election itaenda second round. You understand? Second round, kwa maana kupata 50 plus 1 itakuwa ni ngumu. 50 plus 1 plus 25% in more than half the counties.
Okay.
Tuseme 24, 25% itakuwa ni ngumu.
Tutumalizie na matamshi ya
Itakuwa ni ngumu. Let me finish. Hawa wanaringa saa hii hawataki kuzungumza. Ikienda round 2, simple majority. If it is 3 million and the other one has 2.999, huyo wa 3 million atachukua. And there will be no way you will form majority bila kuconsult the rest of Kenya. Agreements will be made on how Kenya will be run.
So strategy yenu ni kusukuma mpaka ifike second round nyinyi kama Oka.
Sasa wewe umeanza kutoa kadi zangu zote bwana.
So strategy yenu ni kumaanisha kwamba Oka mpaka kwa debe mwende second round, alafu ndio mnegotiate.
Lakini nipe nafasi niambie wa Kenya, it is not only William Ruto or Raila Odinga who would lead this country. Even beyond them, Kenya will be. Beyond them, you know in 1963 how many leaders we had. Hawako sahi. Hata sasa itafika wakati one time sisi hatutakuwa. Kenya will still be. Why can't we think that way? Why can't we think that it is not only us? Si lazima wewe. Unajua, we know Africa the way we've been. Hapa Kamuzu Banda, you remember? Mugabe, you remember?
Yeah.
People want to lead until they're in the coffin. Why can't you give space to other people? Ni wale wale jamaa. And you know why elections are emotive Africa?
Unasema uongozi upatiwani unachukua.
Unajua kwa nini uongozi Afrika ni wa shida na vita? Ni kwa sababu we do not compete to lead. We compete to go and steal. Wewe unanifungia barabara nikaibe. Kazi yetu sisi viongozi tukichaguliwa ni usurping property, wealth na nini. Mtu alikuwa hana gari, hana mafuta ya kuweka gari 2017 akitafutia kiti ya governor. Na after 2 years ghorofa 4 Nairobi. Pesa ilitoka wapi? They keep telling us, let us do audit, lifestyle audit. Itafanyika lini lifestyle? They don't want, because tunakujua wewe ulikuwa unaishi Buruburu. Baada ya kuchaguliwa umenunua nyumba Karen. Karen nyumba ni 250 million. Na mshahara yako in 6 years, in 5 years is 30 million. Hii pesa imetoka wapi?
Ni pesa wizi bila shaka, mheshimiwa.
Definitely.
Ni pesa wizi ambapo corruption ndio kidonda sugu hapa nchini Kenya.
Definitely. Alafu tukiletewa pesa ya wizi, pesa ya wizi wengine tunasema we have audacity, Kenyans wanasema afadhali huyo anaiba anatuletea.
Asante sana mheshimiwa.
Sasa anaiba wapi? Si umeibiwa wewe kodi yako, alafu unaletewa na unapiga makofi. Mjinga ni nani? Niambie ndugu Mosmos.
Anaitwa William Kabogo. 21 minutes zimekatika tangu ifike saa 3 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Tunamaliza Bunge la Maisha na kumpatia dakika moja, tunaikamilisha namna gani? Umeniambia kwamba Kiambu hauko sure kama utakuwa ukienda katika kiti cha ugavana kwa hivi sasa, uko katika national politics.
Wacha nikwambie, there's a lot of things I would have wanted to do in Kiambu.
Okay.
Mambo mingi ningependa kufanya. Nikipata nafasi nitarudi nitafanya.
Ukipata nafasi utarejea kama gavana.
Nitarudi. You know, I told you I'm a servant.
All right.
I can serve anywhere. But my home county, the dream I had that time, the dream is still alive. They removed me, but they didn't kill my dream.
Thank you very much, mheshimiwa.
My dream is still alive. And I will do it personally or through others.
Asante sana. Thank you very much, Mheshimiwa William Kabogo, na pole sana kwa jamu.
Asante, nashukuru. Nashukuru, nashukuru.
Asante sana.